Okay, habari. Sasa hii ni maswali ya Netca. Na kwa Kiingereza inasema mangoes are to be exactly divided into groups of 20, 30, and 36. What is the minimum number of mangoes required? Sasa hii swali ipo kwenye Kiingereza sasa hivi, lakini kazi yetu ni ku translate hii swali kwa hesabu. Tuweke kwenye aina fulani za hesabu ili tuelewe, tujue tunahitaji kufanya hesabu gani. Aya, sasa mimi naona hapa tunayo namba 3, 20, 30 na 36. Aya, sawa. Basi leta niandike tu hapa hizo namba. Okay, sasa ninayo data yangu hizi swali tatu. Sasa nahitaji kufanya hesabu gani ili kupata answer za hii maswali, au sio? So lazima tuelewe inataka tufanye operation gani. Aya, sasa mimi naona niko naangalia hii swali, naona neno minimum. Minimum. Okay, sasa minimum mara nyingi, what is the minimum number of mangoes required? Aha. Sasa minimum, alafu tunayo hizi namba tatu. Mara nyingi tukikuwa tuna namba tatu kwenye maswali za Netca, tunajua hii ni swali za LCM au GCF au wote wawili. Sasa aya, sasa sisi hatujui, tunahitaji kujua maswali inataka LCM au GCF. Sasa tutajuaje? Sasa tunajua kwamba inataka minimum. Aha, sasa minimum ukikuwa labda unajua maana za LCM. LCM kwa Kiingereza ni least common multiple. Aha, na least maana yake ni sawa sawa na za maana ya minimum. Aha, kumbe sasa tunajua ni LCM kwa sababu maswali inayo neno ya minimum ndani, alafu ina hizo namba tatu. Aha, sasa inataka sisi tupate LCM za hizi namba tatu. Aya, kazi yetu sasa hivi ni rahisi. Okay, so tunayo 20, 30, 36. Na kupata LCM una divide hizi namba tatu zote mpaka unapata moja moja moja. Aya, sasa hata nichukue pen nyingine kwa sababu mimi naona hii pen ni ngumu kuona. Aya, hiyo itafaa. Okay, so 20, 30 na 36. Okay, so tunachukua mbili, mbili haendi, inaenda kwa 20 kwa 10, mbili, 15, 18, mbili tena, mbili inaenda kwa 10 mara mbili, tunapata 5. Sasa mbili haendi kwa 15, na kwa sababu ya hiyo tutaacha tu, tutaweka chini zaidi. Baadaye tutafanya kazi kupeleka hii kwa moja. Okay, mbili inaenda kwa 18, tunapata 9. Sasa aha, nikifanya mbili hapa tena, 5 haendi kwa 2, 15 haendi kwa 2 na 9 haendi kwa 12. So tutakuwa na ile ile. Hatuja kazi bure. Basi tunahitaji kubadilisha namba nyingine, labda tuseme 3. Aha, so 3 haendi kwa 5, so tunaacha. Lakini 3 inaenda kwa 15 mara 5 na 3 inaenda kwa 9 mara 3. Aha, sasa hii ni rahisi, tunaweka 3 tena, 1, 5, 5. Aha, na naona hizo 5, 5 inaenda kwa 5 mara 1, 1, 1. Aha, so tumemaliza table yetu, alafu Tumepata hizi namba. Sasa hizi namba zinaitwa multiples kwa Kiingereza na Swinglish. Haya, tuchukue hizi namba. Let ni safishe hapa kidogo. Okay, tunayo namba zetu. Haya, sasa tunayo namba zetu hizi multiples zetu. Haya, mbili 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 mbili. So tunayo moja mbili moja hapo, mbili ingine, mbili tatu. Haya, tatu tena na tatu tena na tano. Aha, sasa tunazo hizi namba zote, na kitu interesting kwamba kuhusu hizi numbers, ukizi multiply zote unapata LCM za 20, 30 na 36. Ukichukua factors za hizi namba zote unapata LC, na ukimultiply unapata LCM, unapata jibu yako ya LCM. Okay, sasa mbili kwa mbili ni nne, mbili kwa tatu ni tisa, I mean sita, na tatu kwa 15 ni 15. Okay, na nitakufundisha trick simple. Unaona nne hapa na 15. 15 peke yake ni mgumu kidogo kujua ukimultiply utapata nini, lakini ukidivide mbili kwa nne, una divide unapata, oh, wait. Ukichukua mbili hapa chini afu ukimultiply mbili kwa 15 ni sawa sawa. So inamaanisha hii itakuwa mbili na hii itakuwa 30. Aha, 30 ni rahisi, ni kama 30 kwa sita 18, kwa mbili 36. Alafu umepata jibu lako bila kutumia calculator yoyote wala lolote.